One vote. Sisi mimi nasema ya kwamba Rigathi kanyagia hapo hapo.
Kwingineko, serikali inapanga kuondoa madeni ya shilingi bilioni 7 wanaodaiwa wakulima wa kahawa. Akizungumza alipofika mbele ya Seneti, Waziri wa Kilimo Mithika Linturi anasema suala hilo ni miongoni mwa ajenda zitakazojadiliwa katika kikao cha baraza la mawaziri. Hatua hii inatarajiwa kuwa jibu kwa kilio cha wakulima hasa kwenye eneo la Mlima Kenya ambao wamekuwa wakiomba serikali kuondolea madeni jinsi ambavyo ilifanyika kwenye sekta ya miwa. Wakati huo huo, Linturi amekitumia kikao hicho kupigia debe serikali ya Kenya Kwanza kuongeza bei ya majani chai, hivyo kuongeza thamani ya bidhaa hiyo.
Been given without a reason. And they have prudent guidelines on how to advance loans. So any farmer that has pressure will always knock at the door of AFC and he will be financed. I want to tell you, Chair, I got to know about AFC when I was growing up. That is where my father used to get money to do his coffee or do his tea. So it has, I think it is, AFC is older than you, Mheshimiwa. So why we've not really been very keen on drumming a lot of support for AFC to us, no, for people to run to AFC is because of undercapitalization. Because even as we see it now, the requests for loans that we have surpass billions, and we are not able to give. The money that I was asking for from Parliament yesterday, 500 million, will not even be able to give out to 5 farmers, although we will give farmers to the more money to the small farmers. And without mentioning names because of confidentiality, I had a lady who came to my office from Kitui, doing very well in mango farm, sorry, Makueni, in mango farming, who has the value chain on mango requires a lot of support. When you look at what she has done, and it's a lady, and we want to support the young men and women in farming, but she was asking for around 150 million shillings, which we can really, or we regret we did not have. Yet our business in the export market, yeah.